Akizungumza na Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, diwani wa kata Uleling'ombe iliyopo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Meshaki Munyi, amesema kuwa kata Uleling'ombe inakabiliwa na uwepo wa changamoto ya miundombinu ya barabara, hivyo amewataka wananchi wa kata hiyo kushirikiana pamoja kupaza sauti kwa kuiomba serikali kutatua changamoto hiyo ya barabara itakayokuwa mwarobaini katika kuwaletea maendeleo wakazi wa kata hiyo.
Ulelin'ombe, nadhani kuhusu swala la barabara, na mimi kama diwani naweza kusema kwamba tuendelee kupambania barabara. Mimi naendelea kupiga kelele, kumwambia mbunge, kuambia watu wa TARURA, lakini na wao pale tunapofanya vikao vya kijiji, vya kata, basi tushirikiane kupaza sauti kuambia tunataka barabara, tunataka barabara. Nadhani hilo litafanikiwa kwa umoja wetu. Lakini kikubwa kinachotusumbua ambacho mpaka leo na watu wa Uleling'ombe wanataka ni kuniuliza mimi na kumuuliza mheshimiwa mbunge lini barabara ya Uleling'ombe Sasimo, yani jirani na upande wenzetu wa Kibakwe, itachimbwa. Kwa hiyo hilo ndo tatizo kubwa.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa diwani wa kata Uleling'ombe Meshaki Munyi amesema kuwa zipo changamoto nyingine zinazoikabili kata hiyo kama vile upatikanaji wa umeme.
Changamoto ambazo naona bado ni shida ni hata vile upatikanaji wa umeme, kwa sababu umeme walishapima toka muda mrefu, lakini unaweza kuangalia kwa vijiji jirani na kata za jirani zote zina umeme isipokuwa kata ya Uleling'ombe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba walipima wakatoa maelezo, lakini hatuoni utekelezaji. Kwa hiyo unaweza kusema hili nalo kwangu kama kiongozi wa sasa naona ni kachangamoto ambayo kanahitaji kufanyiwa kazi kwa upesi, ili wananchi pia waone kimojawapo ambacho Mheshimiwa Rais aliweza kusema kitafanyika ndani ya mwaka huu, walau kiwe kinafanyika, especially issue ya umeme.
Aidha, katika kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora na si bora elimu, diwani huyo amesimamia vyema kuhakikisha sekondari Uleling'ombe pamoja na shule ya msingi Uleling'ombe wanapatiwa walimu sambamba na ujenzi wa vyumba madarasa na nyumba za walimu.
Wakati mimi naingia kwa diwani, walimu shule ya sekondari walikuwa 5, lakini sasa hivi wako 10. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna maendeleo kidogo. Lakini pia kulikuwa na tatizo la nyumba za walimu kata ya Uleling'ombe, lakini nilivyoingia kwa diwani tulipata nyumba 6 ambazo walimu wanaweza kuishi kwa upande wa sekondari. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tatizo zaidi lililokuwepo Uleling'ombe ni wananchi namna ya kupata huduma upande mwingine kwa kutumia zile barabara na kusafirisha mazao. Lakini kuhusu watumishi naweza kusema kwamba kwa shule ya msingi nilikuta shule ya msingi Uleling'ombe walimu 5, sasa hivi wako 7. Kwa naweza kusema kwamba kuna improvement. Nyingine pia tulikuwa na tatizo la kutokuwa na shule kijiji cha Ibanda huku chini jirani na Malolo, na shukuru Mungu ile shule tumeweza kusajili na wanafunzi wapo, na mwaka huu wanafanya la 4 kwa mara ya kwanza watu wa Ibanda. Kwa sasa hivi changamoto kubwa kwa upande wa elimu iliyobaki ni kusajili mkondo wa Lengewa shule ya msingi mkondo B, kuhakikisha kwamba pale Lengewa pana distance zaidi ya kilomita 5 kutoka pale Lengewa kwenye kitongoji kikubwa kuja kule makao makuu ya kata ambako shule ya msingi ipo. Watoto ni wadogo wanapata shida. Kwa hiyo bado tunapambana, tunaamini kwamba na wenzetu wanaotusikia basi waone kwamba tuna changamoto ya umoja, tuna changamoto ya kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaweka shule pale Lengewa, kupunguza distance ya watoto kutoka Lengewa kuja makao makuu Uleling'ombe.
Kata ya Uleling'ombe yenye wakazi zaidi ya 4,000 kwa mujibu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kila uchao wameendelea kutaabika na changamoto ya barabara inayosababisha kutumia usafiri wa mnyama punda kusafirisha mazao yao. Hakika kwa karne hii usafiri huo haukubaliki na unafifisha maendeleo katika kata hiyo. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.